Nam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Mahali popote pale ulipo, hujambo msikilizaji na mtazamaji wetu, na karibu katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo ya Februari 27 mwaka 2025. Tulionayo hii leo. Mahakama ya kijeshi imeendelea kuwasikiliza wanajeshi waliohusika katika wizi wa mifugo na mali za watu katika vijiji vya Msienene na Kimburu wilayani Lubero. Takribani watu milioni 17 duniani hupoteza maisha yao kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa moyo. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo hii leo utaenda kuyasikia katika meza yetu ya matangazo. Kwa niaba ya wote utakaosikia katika taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Nam, karibu sasa na taarifa yetu inaanzia huko Kivu ambapo tunaeleza kuwa watu zaidi ya 10 wameuawa kwa shambulizi kali la bomu baada ya muhadhari wa kiongozi wa waasi wa M23 katika kijiji cha Bukavu. Nangani kiongozi wa AFC M23 alikuwa akihutubia raia wa Bukavu, na ndipo hapo watu wasiojulikana hadi sasa wakarusha bomu na kuua watu wengine kadhaa kujeruhiwa vikali.
Tulikuwa katika hiyo meeting ya Corneille Nangaa na wengine wakubwa wa M23 AFC. Alors meeting ilianza, après meeting sasa iliendelea, batu yote bakapita, Nangaa naye akapita, ndio alipita wa mwisho. Mais ikafika saa yenye delegation ilienda njo miniti 3 au 5 kisha ile delegation kwenda, tukasikia explosion ya kwanza. Après l'explosion ya kwanza tukawaza kama ni pneu njo ilipasuka. Alors après quelques secondes, 5 à 7 secondes, tukasikia explosion ya pili. Alors kuangalia ile ngambo tukakuta watu wanalala barabarani, wamoja wakitingizika na wengine hawatingizike. Ndio tulikia comprendre kama inapaswa kuwa ni bombe. Tukalala chini kwanza anatanda, kisha après kulala chini tukakia lamuka saa kimya iliingia. Kisha ndio tukaenda tukaangalia tukakuta effectivement ilikuwa bombe, batu bakakufa, bengine bakalumia sana.
Na imetokea wapi? Wanasema hii bombe imetokea wapi?
Mpaka sasa hatujui bombe ilitokea wapi. Watu walikuwa wengi sana, na gisi watu walikuwa wengi sana vile, alors hatukujua fasi gani bombe inaweza kuwa ilitokea. Mais tunawaza kama mwenye alikuwa na bombe anaweza kuwa alikuwa katikati ya watu. Sasa
Watu wangapi wamekufa ama kujeruhiwa hadi sasa?
watu wengi nawaza zaidi ya 8 ama 10 hivi, zaidi ya 8 ama 10 njoo wanapaswa kuwa wamejeruhiwa na wamekufa. Wenye kujeruhiwa ni wengi sana. Wamoja walikanyagwa kwa ile madebandade, watu kukimbia kimbia, wengine walilumia kupitia ile maekla ya ile mabombe.
Viongozi wa M23 wanasemaje?
Viongozi wa 23 wanatafuta ongea saa hii kuko conference de presse, njoo ninataka kwenda hako nisikie wataongea kitu gani kuhusu hiyo.
Na wananchi wao wenyewe baada ya huu mlipuko wanasemaje?
Wananchi wanachukia sana mtu ambaye aliyofanya mambo hayo. Wananchi wote ambao tuliwaona wanachukia sana, wanasema watu ambao walifanya vitu hivyo wangekamatika nao wangewaua pale pale kabisa. Wanachukia sana, wanasirika sana.
Mahakama ya kijeshi imeendelea kuwasikiliza wanajeshi waliohusika katika wizi wa mifugo na mali za watu katika vijiji vya Msienene na Kimburu wilayani Lubero.
Wakazi wa vijiji vya Kimbulu na Musienene waomba serikali ya Kongo kulipa mali yao iliyoibwa na wanajeshi tiifu kwa serikali tarehe 21 katika vijiji vya Kimbulu na Musienene. Hii wakisema wakiwa mahakamani Musienene ambako wanajeshi zaidi ya 60 wamefikishwa mahakamani.
Kilio ndio kinanifikisha huko, maanake ile fu yenye basoda walifaka kule kwetu Kimbulu, walibeba vitu wangu vyote wakelunguza na nyumba. Njo nisikasema watu wanakia kukuma kukia kumaplenda kia leta kia simulia na bakubwa batasimulia nao. Njo kilacha na mimi nakuya vitu yote vya nyumba vishalungula moto ya watu ilikuwa nakwamo ni ya yomba wa watoto ishi bashibeba.
Mama tela cha kusema hakiko, kila kitu tu niko hapa gisi niko. Kama mimi navala kikwembe wenzangu njo venye walinipatia. Sasa tunasema sasa wakiendelea vile, eske gouvernement yetu itakuwa kabisa niko ninasimama wima au inaanguka? Ni mambo ya kushangaza. Tulikuwa naza kose adui njo neza tutesa vile, tunashangala basoda betu na njo venye wanatufanyishia kia vile.
Baadhi ya wanajeshi wakisema hawakuhusika na uporaji lazima wasamehewe na mahakama ya kijeshi, lakini wakitambua wenzio waliopora mali ya watu kama wanavyosema mmoja wao.
Kombo na nga Siko Mongomo Brice, nazala na unité jungle. Me ntango tobundaki, tosala ye repris, nde tokomai na mboka moko boye babengaka Timbulu. Ndenge oyo unité na biso epalanganaki, toyebi place oyo unité eza te. Tozolukaka unité na biso, tokomi na Timbulu, tovandi na balabala, baye kokanga biso wana kete biso tozotambola nde tozo expliquer bango kete tozozonga, tozolanda unité na biso, nde kozonga na biso nde bakangaki biso. Nde suka ya makambo wana. Toyibi te, tosali eloko te, toza ba innocent, ndenge oyo toye komi se retrouver kote oyo toyebi te. Baoyo bayibaki bazali, me biso ba innocent mpe tozali. Ti biso ba innocent, Nzambe kaka ye moko nde ayebi, mpo toyebi makambo te, toyibi eloko ya moto te, me Nzambe kaka ye moko nde ayebi.
Wakazi wengi wakiomba suluhisho kwa wanajeshi ili wasiwe wakijihusisha katika vitendo vya wizi,
Mie balibebaka muko naona hapa kwa gizi niko nabeba vitu amo chimwa chimwa, nilivileta juu ni maisha ndio ya kupitwa yangu vimwa vimwa vyenye nilikutanangu nyumba. Alingiaka munyumba mwangu mwenye mimi naikala mimi na sikwamo. Senye nimekia ulizia huku kwenye viko nasambisha wale watu wamesema wasee hakuna manguo za vikwembe donge vile havitapatikana tena. Mie kuhusu gouvernement mimi napashwa vaambie wale watu aboke, ila haiko bien kutufanyizia vile sie tako msivile haiko bien. Vale venye basha babana hata basi baowe tu babalibere seke basiongezake faa tena vya vile siku ingine
Tola wapate tu malipizi basi.
Babapinire tu ile ilipizi tu kidogo kwa msaa bajirekebisha na ile mambo.
huku ikisubiriwa hapo kesho Ijumaa.
Na huko Ituri kumepunguka kwa idadi ya vizuizi barabarani kwenye barabara ya Bunia Komanda yenye urefu wa kilomita 75 kumewafurahisha watumiaji, hasa wafanya biashara wanaosafirisha bidhaa ya chakula. Kwa kuwa na ukaguzi mdogo, safari zimekuwa za haraka na kuna changamoto chache kwenye sehemu hiyo ya barabara. Ingawa barabara ya udongo kwa sasa ni rahisi kutumia, wananchi wanatamani iwe rami ili idumu kwa muda mrefu zaidi na kutimiza mahitaji ya watu. Constantine Sambagarwa, mwandishi wetu toka Bunia, ametembelea barabara nambari 27 na hii ni ripoti yake.
Njia yako bien ambayo haiko njia yako bien kabisa, mais sécurité moi bien batie goudron tusikule maana kusumbuana sumbuana kusema ke ufike Komanda.
Hii ni sauti ya Katanabo, dereva wa lori la mizigo anaendesha kazi yake huko barabara Komanda hadi Bunia. Yeye kama vile wafanyabiashara wengi wamepongeza maboresho haya ambayo yanawezesha usafirishaji wa bidhaa kuelekea mjini Bunia. Kupungua kwa vituo vya ukaguzi haisaidii tu kuokoa muda, bali imepunguza usumbufu ambao umekuwa ukilalamikiwa kwa muda mrefu na wasafirishaji.
Iko tu yetu wale patanga mbele basoda na ingine haiko kusema babare ingine haiko apare ya phone gisi na waka pale na basoda. Njia ingine haiko kusema nini barrière kunjia hivi haiko.
Kusema tracasserie hakuna.
Tracasserie haiko.
Kwa wafanyabiashara mbalimbali, jeshi wameonekana huko kwenye barabara, ndipo asema Mama Rosette kwenye MTV. Mama Rite, unatoka wapi?
Komanda. Mimi nakiona batoto.
Tuambie hali ya njia iko namna gani?
Njia yako bien.
Mwatembea je?
Tunatembea bien, kuna kitu kunjia.
Barabara.
Me shimo shimo njoo inaanza kuwa. Ile tu.
Sasa naomba bafe kitu gani parce que nasikia njia iko mzuri, hakuna barrière ya tracasserie, haiko vile kunjia.
Basoda biko.
Hakuna.
Basoda biko kunjia.
Ingawa barabara ya udongo kwa sasa ina mwendo nzuri, Changamoto bado ziko sasa katika msimu wa mvua. Wakazi wa Irumu, hasa wa jimbo la Ituri kwa ujumla, watumaini bora kuona sehemu hii ikiwekewa lami ili ya kuhakikisha upatikanaji wa barabara wa kudumu ili chakula iweze kufika mjini Bunia na kusaidia sana maisha ya wakazi.
Sasa wakati barabara iko mzuri na watu chakula inafika kuvile na tunakula, tunafurahi, tunasema hapo pale iko mzuri sana paske barabara iko mzuri. Bwana, kama barabara inakufa hatupate chakula, sina kwa ngumu sana. Kusisi wa raia ni hatari sana.
Alafu na message gani kwa government batu ilikuwa tengeneza vile barabara?
Bo mimi napenda banye biko natengeneza barabara, bo mimi nawapatia courage batengeneze njo barabara juu barabara iko mzuri na sie tutafurahi na tutakuwa natembea 1 heure du temps Komanda hapa itakuwa mzuri na 2 heures du temps Mambasa itakuwa mzuri sana. Njole mimi nawaambia kabisa banye biko natengeneza barabara bafanye ndio juhudi sana na bafanye kazi na ukweli.
Wakati wakisubiri lami hiyo inayotarajiwa kwa hamu, maboresho haya tayari yameleta upepo wa matumaini kwa wafanyabiashara, hasa kwa uchumi ya eneo hiyo ya Irumu, yakirahisisha na kufanya usafirishaji wa mizigo kuwa salama zaidi. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Nam ni ripoti yake Constantine Sambagarwa kama ambavyo amesikika hapo. Na sasa tuelekee huko nchini Tanzania, katika mji mkuu wa Tanzania jijini Dodoma, ambapo tunaelezwa kuwa zaidi ya watu milioni 17 duniani hupoteza maisha yao kutokana na magonjwa yasiyoambukiza, ambapo ugonjwa wa moyo ndio unaochangia vifo vingi zaidi. Hii imeweka ugonjwa huo kuwa miongoni mwa sababu zinazosababisha vifo vingi, na wananchi wengi wanashauriwa kujenga utamaduni wa kupima afya mara kwa mara ili kuweza kugundulika mapema iwapo wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Takwimu hizo zimetolewa jijini Dodoma na Daktari Peter Kisenge ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo amesema wananchi wanashauriwa kufanya mazoezi na kuacha tabia ya kunywa pombe nyingi.
Kwa hiyo tunaahidi kuendelea kuhakikisha kwamba hatutamwangusha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuhakikisha wananchi wanapata huduma. Magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa kasi, zaidi ya watu milioni 17 hupoteza maisha yao, na magonjwa ya moyo ndio yanayochangia vifo vingi katika yale magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo niwaombe wananchi wafuatie yafuatayo: waepuke sana kutumia mafuta ya wanyama, waache kuvuta sigara, wanywe pombe kwa kiasi kidogo. Imeshauriwa usizidi unit 3 au 4 kwa mwanamama, unit 3 kwa mwanaume, unit 4, ili uweze kuishi maisha marefu sana.
Aidha, Dr. Kisenge amesema kutokana na ugonjwa wa moyo kuwa tishio hapa nchini, taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete imedhamiria kuongeza huduma za matibabu katika kanda.
Tunaahidi tutawapa huduma bora ya moyo yenye kumjali mgonjwa pale alipo, na tutaendelea kuwafuata wananchi pale walipo. Tutakuwa tunaendelea kuzunguka, tutaendelea kuwajengea uwezo mahospitali yote. Kazi yangu mimi na uongozi na viongozi wenzangu ni kuhakikisha tunawajengea uwezo madaktari ili waweze kutibiwa pale. Kwa yale ambayo yatazidi sasa, labda anatakiwa kufanyia upasuaji mkubwa, hayo mambo ya kubadilisha mishipa au nini, ndio watakuja pale sasa taasisi ya moyo. Lakini tunataka kuweka haya matibabu katika kanda ili tuhakikishe kwamba wananchi hawasafiri umbali sana. Jamani, mshtuko wa ghafla wa moyo, umekaa hapa unaweza ukapata mshtuko ghafla wa moyo.
Kwa msisitizo, jamii itambue kuwa mfumo mbovu wa maisha, hasa ulaji usiofaa na kutofanya mazoezi, kunachangia wengi kupata magonjwa ya moyo. Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV, kwa siku ya leo ndo tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Februari 27. Lakini kutamatika kwa taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi wa taarifa nyingine ya habari. Lakini pia ni kusihi kuwa unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ulimwenguni kote kwa jina la MTV Online, na pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tryphon Odas kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chawele, ni kutakie siku njema.